Nakumbuka kuna kisa tumevisoma siku moja, Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi, Thabit bin Nu'man, alikwenda kufanya umra Maka. Kama kawaida, moja katika nguzo zake ni kunyoa. Sawa sawa. Akaingia katika kibanda cha kinyozi ili amnyoe. Basi alipofika tu yule kinyozi akamgeuza Imamu Abu Hanifa, elekea kibla, elekea, elekea kibla. Hajui kama huyu ni nani, ni mwanachuoni mkubwa tena wa kisheria, na kuna umma mkubwa unamfuata. Yeye kama elekea kibla, akaelekea kibla. Haya, tia nia hapo. Anamtilisha nia imamu. Sema bismillahir rahmanir rahim, nataka kunyoa mimi. Imamu kila anachoambiwa anafanya, wanakuwa hawana haraka wale. Elekea kibla, akauliza wapi? Wapi? Akaelekea. Tia nia, akamwambia, akatia nia. Soma bismillah, akasoma, kisha akaanza kunyoa. Akamnyoa mpaka alipomaliza. Tayari bwana, inuka hapo. Akainuka. Akamuuliza bei gani? Kiasi kadhaa. Akaambia nitakulipa pesa yako, lakini kabla sijakulipa nataka nikuulize, nilipofika hapa kitu cha kwanza ukaniambia nielekee kibla, baadaye ukaniambia ninuie, baadaye ukaniambia nitie bismillah. Hivi haya wewe una dalili nayo? Hebu nipe dalili ya kwamba mtu akitaka kunyoa lazima aelekee. Unayo? Akaambia bwana wewe, mimi nasikia sikia tu huko, wewe nipe langu tu bwana wewe. Mimi na masala ya dalili wapi nayo? Nipe langu mimi niondoke. Asi akampa wewe akaondoka. Alipofika katika khema, imamu akawaambia wanafunzi wake, jamani, tusomeni na tujipange kweli kweli, mambo yameharibika, elimu tumewachia vinyozi huko. Yaani elimu ziko kama sasa hivi ukitaka masala yoyote ya kisheria nenda saluni, alafu muone yule mtu kashika mashine yake anavyozungumza habari za udhu na muandamo wa mwezi, yale yale. Saluni za wanaume ilmu, saluni za wanawake elimu. Lakini ukiwauliza haya umepata wapi? Mimi nasikia sikia tu huko. Wapi?